Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bulitu bil aqlali wa in lam akif biha wuqufa ash-shahihi dhalla fi turbi khatim. Ubeti huu una maana kwamba nimepata mtihani wa kusifia makazi yangu ya kale, mtihani ufananao na bakhili mkubwa asiyopenda kupoteza chake, pete yake imemdondoka katika mchanga, basi atafuta. Mtaa huu ndio nilioishi na hapa ndipo niliposoma miaka ya 70. Hiyo Zubeiria, mwanzilishi wale waanzilishi wa mwanzo ndio sisi, kabla hatujaenda kote. Na kwa nini imeitwa Zubeiria? Nisba kwa babu yetu Mzee Zubeir Al-Asadi Al-Aswad ambaye ametuzalia mufti wetu, ndio ikanasibishwa kwa jina la Zubeiria. Sasa niseme nini? Ninachosema leo ni siku kubwa na imenikumbusha nilipokuwa nikipita pamoja na wenzangu akina Ustadha Bisanga na wengineo, nikiwa katika mtaa huu. Nikitaka kuwachekesha tu ni kwamba wakati wa kupiga mizinga nilikuwa natumwa kwenda kuchukua na chechezo changu kwenda kuchukua moto, basi nakwenda mpaka kule magengeni kule, afu kinakuja kinafuka moshi. Mwanzo nikataka kukificha kwenye mifuko, mifuko itaungua. Mwisho nikaamua kwamba niwe nakiweka wazi wazi, mtu akiniangalia sana nampelekea usoni. Ndio mitaa iliyokulia, na ukijua kwamba ina baraka basi yatosha. Hata kama mtu kavaa kapendeza, wachilia mbali kuangalia elimu yake, basi ujue ni baraka Zubeiria. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote katika madrasa Zubeiria ambayo ni nyumba ile pale ndipo tulipoanzia mambo yote. Mungu aizidishe kama kasida ilivyosema kwamba idumu na izidi kutoa matunda moja kwa moja, na albaratu taduru albair. Ukiona matunda kama ujue kwa yaonyesha nani aliyazalisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.